ومعرفة صحيح المعاملة وفاسدها لتعريف الحلال والحرام. وجعل مآل من علم ذلك وعمل به الخلود في دار السلام، وجعل مصير من خالفه وعصاه دار الانتقام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنان بالنعم الجسام، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته البررة الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب الأنام. أما بعد، لقد أحسن القائل: درست العلم حتى صرت قطبا ونلت السعد من مولى الموالي. حاضرون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu tuliohudhuria katika jambo hili adhimu ambalo limeandaliwa kwa mujibu wa maneno niliyoyasikia kwa msemaji wa awali na vijana wa Magomeni, uweje na nini na Makurumla. Allah awabariki, awaongoze katika njia ya kheri, atukusanye sisi na wao siku ya Kiyama peponi nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha nikasikia pia kutoka kwa msemaji wetu aliyoondoka, Allah ampe afya njema, kwamba vijana hawa kwa sababu wamependana wenyewe, hilo likawasukuma waandae jambo la kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wal mar'u ma'a man ahabba yawm al-qiyama, na mtu atakuwa na wale anaowapenda siku ya Kiyama. Allah wajalie wao na sisi tuwe pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mshikamano huu uliooneshwa na vijana hawa, kama utatumika vizuri, unaweza ukatuvusha kutoka katika ungwe moja kuelekea nyingine, kutoka katika mahala pabaya kuelekea mahala pazuri, bali pia utatuvusha kutoka mahala pazuri kuelekea pazuri zaidi. Dakika zisizozidi 7 kuanzia hapa niishi na nyinyi na maneno ya Sayyidina Abdul Qadir al-Jailani qaddasa Allahu sirrahu al-aziz, ambaye ni mmoja miongoni wa wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abdul Qadir al-Jailani ni kiongozi wa Sufi, lakini ni faqihu wa Hanbali, ni mwanatasawuf aliyobobea kwenye fiqhi. Nataka kujua hayo, soma kitabu chake alichoandika kwa mkono wake, ambacho mule utaona maalim ya Abdul Qadir al-Jailani. Kinaitwaje vile? Al-Ghunya li talibi tariqi al-haq. Tuna Abdul Qadir wawili katika Abdul Qadir mmoja. Shakhsia ya Abdul Qadir ni Mmoja. Mtazamo wa watu kuhusu Abdul Qadir zaidi ya mmoja. Kuna watu wana Abdul Qadir wao wa kufikirika, kiumbe mmoja wa ajabu ajabu hivi ambaye huna uwezo wa kumfanyia uswa, kumfanya yeye ni kigezo kwetu sisi. Huyo ni Abdul Qadir mmoja katika vichwa vyetu. Na kuna Abdul Qadir mwingine ni uswa, ni kigezo, sisi tunaweza kumuiga hata kama hatukufika alipofika yeye, lakini kule kumuiga yeye ndio kufanikiwa. Tashabbahu wa in lam takunu mithlahum fa inna tashabbuha bilkirami falahu. Jifananizeni na watu wema, ndio mahimizo eh? Hata kama hamkuweza kufikia walipofikia wao, kujifananiza na watu wema ndio mafanikio. Tashabbahu wa in lam takunu mithlahum fa inna tashabbuha bilkirami falahu. Tunatakiwa tuigize hawa, tuwaige watu wetu wema waliotangulia, wafuasi wa Mtume Muhammad, wahuishaji wa dhikra maulidi Rasulillah Abdul Qadir al-Jailani. Katika dhimni jumla ya maneno aliyoyasema, we Changwaru acha kufanya fujo, we Changwaru acha fujo. Katika dhimni ya maneno aliyoyasema Abdul Qadir al-Jailani alisema maneno haya: darastu al-ilma hatta sirtu qutba wa niltu as-sa'da min maula al-mawali. Anatuambia hivi mnavyoniona mimi, si mnanishabikia kuniona mtu mmoja mtukufu? Hivi mnavyoniona mimi sio kioja. Hivi mnavyoniona mimi sio zimwi, mdudu fulani wa kufikirika hivi, hayupo katika uhalisia. Ghul, zimwi ni mdudu fulani wa kutishia watoto, lakini la wujuda lahu fil alami al-asli, hayupo. Hayupo. Utasikia tu sungura na fisi, lakini sungura watu washamuona na fisi pia washamuona, lakini sungura na zimwi, nani kati yenu washawahi kumuona zimwi? Lakini Abdul Qadir anatuambia mimi mnavyoniona sio kama zimwi, kiumbe wa kufikirika, ni mtu wa kawaida. Darastu alilma hatta sirtu qutba wa niltu sa'da min maula almawali. Hii ipo katika ile Saqani alhub, ndio unaipata hiyo mbele kule. Abdul Qadir anasema mimi hivi mnavyoniona kama mtu muhimu kwenu wa kuigwa, mnavyonitazama nyinyi, haya niliyapata, lakini sio niliota, sio nililala, nilijipinda. Ndugu zangu kule wa Makonde anasema mpaka utimbe ndo unafika hapo. Darastu ilma, nilijifundisha, nilisoma, nilikwenda madrasa, nikasoma, nikafahamu, hata sirtu qutba, mpaka nikawa ndiyo ninayetegemewa. Qutb, neno qutb lenyewe wasomi wa jiografia wanaweza kuelewa vizuri. Kuna kitu katika tufe pale katikati pale kuna mti unaitwa muhimili, ule ndio kutbu. Maana mzunguko wa lile tufe unategemea ule muhimili, lile ndio kutbu, ule mti ndio nini? Kutbu. Tafsiri ya kuwazima wanayotumia sasa dunia, kutbu ni profesa, lakini hatuna ngazi nyingine ya kielimu zaidi ya hapo. Tungekuwa nayo, kutbu alikuwa zaidi ya profesa. Darastu ilma hatta sirtu qutba. Tafsiri nyepesi, nimejifundisha nikaelewa, na halafu mpaka nikafikia ngazi ya uprofesa. Nyinyi si mnaniona mtu muhimu? Naam. Waniltu sada min maula almawali, na nikapata huu utukufu, as-saada, huu utukufu nimeupata min maula almawali, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Huyo ndio Abdul Qadir al-Jailani, na hiyo ni moja miongoni mwa maneno aliyoyasema katika Saqani al-Hubbu. Lakini Nini nataka mimi kwenye maneno haya? Maneno ninayokusudia ni kwamba maal asaf, kwa masikitiko makubwa, wafuasi wa Mtume Muhammad, sisi tunaomshabikia na kuacha usingizi wetu, sehemu kubwa hatutaki kusoma. Wale wafuasi kweli wa Mtume waliokuwa wakimshabikia walikuwa wanamsoma na kumjua Muhammad ni nani. Wafuasi sisi wa leo tunamshabikia huku tukiwa hatutaki kumsoma ili tukamjua. Hatimaye inawezekana tukataka kumsifu, kumbe tunamkashifu. Kwa mfano, mimi na nyinyi tunasoma Barazanji. Miongoni mwa sifa anazosifiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika wakana kule, tunamwambia adhima ras, ndio hivyo eh? Kama hukusoma na kuelewa, unatafsiri vipi kwa Kiswahili cha kawaida? Adhima ras, eh? Nyamjichwa. Sasa hii tafsiri lengo lako sio hivyo, lakini kwa kuwa hukusoma huna tafsiri nyingine zaidi ya hiyo, adhima rasi, nyamjichwa. Hivi umemsifu, umemkashifu? Kwa kuto kusoma, inawezekana tunakokwenda haya tunayoyafanya tukanyang'anywa na uwezo wa kutetea tukawa hatuna, ili yabaki haya. Hawa vijana waliohuisha haya waungwe mkono. Wakisha kuungwa mkono, baada ya hili tufikirie kwa pamoja tunafanya nini kuenzi mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waliomjua Mtume wakawa wanasherehekea kama hivi, wanasema darastu ilma hata sirtu qutba, walisoma. Mimi na wewe tunakusanyika kwenye haya huku kusoma tukiwa hatutaki. Hii ni hatari. Tutakuwa tunategemea hawa wawili watatu. Siku hizi uhai wenyewe kama dibo, akitokoa shoro akidonyoa asubuhi halipo. Watu wenyewe ndio hao mnaowategemea, kesho ngunduli ji. Tunafanyaje? Ndio maana mwanzo mjenga, hebu simama kwanza. Mpwago, hebu simama kwanza. Hao mashehe mabwana, mkitaka kutumia watumieni hao, sio wengine. Ndio maneno yetu kwa kama haya, hayana chumvi wala ndimu, yako hivi hivi. Sasa tutakuja kuharibu mashehe hawa hapa. Waliosoma watumieni hao, wamtetee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hao mimi wazee wangu, ndio maana nimeweza kuwasimamisha. Hao ni wazee wangu na wahenzi, waheshimu na waenzi, ndio maana nikaweza kuwasimamisha. Huyu ni kulia gani ile? Huyu ni mlinganiaji wa Kiislamu, ndicho alichosomea. Sio kwamba mlinganiaji kama mimi ukikosa maji basi fatayammamu saidan tayyiba. Huyu mlinganiaji aliyesomea huko kulingania. Ile huyu ni mfasiri wa Qur'ani, ndicho alichosomea. Mnanipa mimi maiki ya nini? Kani chini mabwana. Yaani mkitaka watu hawa waliosoma tuwategemee kama alivyokuwa Abdul Qadir al-Jailani, alisoma na akategemewa. Darastu al-ilma hatta sirtu qutba wa niltu saada min maula almawali. Utukufu alinitunukia na kunipa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, ambaye ndiyo muumba wa wote. Baada ya kufanyaje? Lakini alipata baada ya kusoma. Jamani, hawa watu muhimu watumieni. Mimi tena kila siku mnaniita hapa, mimi sijui kusema kwenyewe, nitaharibu alafu mtanuna badala ya kufurahi. Nimwombe Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala vijana hawa awatie nguvu, awawezeshe kama walivyotuzindua katika hili. Kumbe vijana, innahum fityatun amanu bi rabbihim fazidnahum huda, Allah waongoze, awazidishe kule kuwaongoza vijana wale. Fityatun amanu bi rabbihim fazidnahum Huda. Na hawa kwa kuwa wamemwamini Mwenyezi Mungu Jalla waala, Allah awaongoze kama walivyotuongoza sisi katika hili, awaongoze kwenye lingine, na wao pia waweze kutuongoza sisi katika hilo, ili sisi na wao tuwe pamoja katika nyumba ya bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama, pamoja na Sayyidina Abdul Qadir al-Jailani qaddasa Allahu sirrahu al-azizi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.